Hatukumtangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki, unafanyaje? Unaitoa. Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje? Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dula, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very good and huge platform ambayo mtu anaipata kwa ajili ya kujitangaza. Wewe mbona umezima kamera? Hautaki chaji?
Kachoka.
Nasema kila siku mwe mna chaji.
Kachoka.
Sasa unakosa hii content hivi.
Kachoka.
Na wewe?
Wamechoka.
Na wewe chaji? Umechoka? Kwa inauma. Nunue stand hii. Umenikata muda.
Tuendelee.
Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivi. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, nitawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna asiyejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu. Sijui mmenielewa? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka? Hakuna. Kwa sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko, Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wanasimba. Kwa wanasimba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba, kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kwa sababu hautegemei Godi Nyuma Mwiko siku moja anaweza akaja Unyamani kuja kufanya. Hao ni mashabiki. Kwa sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi Nyuma Mwiko unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana, unakwenda kufanya. Sijui umeelewa? Kwa this is very important note, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao Salasala. Lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine nyuma mwiko. Maana yake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi nyuma mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu. Ni mifano tu. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara.
Baya.
Baya ubwela.